Ngoni migration. Number one is the Mfecane War was a movement of the people from where the region is on.
Pale ameandikaje pale? Mimi hata sielewi.
The African were not on the common sense.
Hata sielewi kabisa. Saa hapo umeandikaje hapo?
Nini? Muulize jirani yako. Where the African were
Saa eti na yeye aelewe ulichokiandika hapo.
Andika hivyo hivyo sasa. Shindwa kula maharage na kula nyama muda wote. The point is Mfecane War. Hello? Hebu kwanza tuone. Njoo. Wewe unaandika wapi? Huu ndio mwandiko nilisema mwandike.
Samahani mwalimu.
Ehe, nimesema Mfecane War ni nini?
Mfecane wewe umesema kwamba it was a political instabilities and upheavals in South Africa which led to the creation of
Good, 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 good. Continue to write, continue to write, continue to write. Yes. Hey, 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 wewe umeandikaje hapa? Eh?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo nini? Ndio nilivyoandika pale uone.
Mwalimu, mimi ndio yule ambaye nilikuwa nakuuliza mwalimu, hapo umeandikaje? Ukaniambia niandike hivyo hivyo.
Aha, okay. Lakini nilikuwa nafundisha pale wakati naandika nilikuwa nasema Mfecane War ni nini? Eh?
Wow.
Wo. Njoo.
Mwalimu, mwalimu.
Nimekuambia toa tofauti kati ya haya maneno witch and witch. Ipi ni ya kichawi?
Sasa wewe mwalimu unanifundisha Kiingereza au mambo ya kichawi?
Wewe huwezi kujua kipi kitakutoa kwenye elimu, aidha uchawi au witch.
Mwalimu.
Uchawi.
Sasa
Nanili. Poleni na kazi yangu sasa hizi.
Yaani wewe unaniambia mimi sasa hizi pole na majukumu.
Ah, basi.
Majukumu gani? Tofali na nini?
Wewe usiniagiza ukasema kila mzazi aje na dawati lake.
Ndio, wewe ni mzazi.
Ah, mimi ni mwanafunzi sawa, ila sasa wazazi wengine hawana uwezo.
Kwa hiyo
Na nini? Kwa baba yangu amesema tuanze na hili kwa kuanzia, tuanze na hili.
utakalia hivi.
Miezi 8 labda 7.
Na kwenu mko wangapi?
Ah, kama timu tuko 9.
9. Wote mnasoma hapa hapa? Kwa hiyo wote amewapa tofali.
Baba yetu sisi anatupenda mwalimu, amewekeza. Tulinunua simenti mifuko 5, almost kama 5 hivi na nanili na tipa la mchanga moja. Unaona? Tukaanza kutengeneza pale hizi block.
Kwa hiyo ukamwacha babako anunue tipa, sijui mchanga, sijui akashindwa kununua dawati la shilingi 35,000. Akaje eh?
Sasa yani akili, tunatumia akili sisi kwa sababu tuko wengi.
Kwa hiyo kila mtu akaleta tofali moja moja.
Alafu pia itasumbua usumbufu, itatoa usumbufu wa kina Suju kukaa nao.
Utaki kushare mtu kwenye dawati lako.
Ndio.
Haya, nenda.
Nikakae.
Kakae.
Wewe umekubali?
Nimekubali, nimepitisha. Nenda kakae.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Nili.
Vipi, mbona kwa shari?
Hamna, shikamoo.
Mama.
Ni samahani kiongozi, mimi nilikuwa na shida na kazi.
Kazi.
Naomba kazi ndio.
Hapa kazi zipo.
Asante, nashukuru.
Sasa unaenda, subiri kwanza. Lazima tufahamiane kwanza, sawa?
Mimi naitwa Drama na nili Patrick Moyo.
Aha, sawa sawa. Sasa Moyo, mimi hapa kazi zipo ila lazima upate swali ndio upate kazi.
Sawa, niulize tu kiongozi.
Okay. Ikiwa majimama na mashangazi ni muhimu kwa uchumi wa vijana. Tafuta umuhimu wa mashangazi pale vijana wanapokosa michongo. Tafuta idadi ya mashangazi waliopo kwenye ukoo wako, ikiwa shangazi ni baba na mjomba ni mama. Tafuta maumivu tunaopitia wanaume, ikiwa wanaume hatupendi kulinganishwa na wanawake. Tafuta idadi ya mishangazi iliyopo duniani. Ukishapata jibu, gawanya ikiwa kila mtu atabeba msalaba wake. Tafuta dhambi watakazobeba mashangazi ikiwa hutuacha tukiwa tumejegejala na wametubemenda, hatuna hata mia. Mimi nakuajirije na mimi sina hata mia? Wewe unataka hela gani wakati mimi sijaajiriwa?
Wewe unaonekana ni mzizi toka kitambo wewe.
Yaani njoo tuoshe vyombo.
Oh, sasa wewe maana yake hao mashangazi unawatoa wapi? Maana yake ni kwamba mimi nipate lishangazi, si ndio?
Mnadani.
Kuna minada ya mishangazi?
Mnadani zunguka.
Ila lishangazi likikuacha, yaani ni bora kuache mpenzi wa kawaida.
Katumba kule, Katumba kule.
Maana lenyewe linakuacha afu linakwambia sasa hivi nione kama mama yako.
Na kuna mtu ananitreat mimi kama mtoto wake. Ananiambia mbona hujavaa chupi? Namwambia leo anajishika. Nani njoo toshe vyombo.
Sasa sikiliza, naleta nyavu.
Nyavu,
Nyavu nakuja nayo sasa hivi.
Yaani mashangazi ndugu yangu.